Nne. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Hata kama hakukupa kitu ulichokiona, uhai tu ulionao una sababu ya kumsifu Mungu na
Pamoja ni wale. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yao. Haleluya. Mchungaji aombe kwa ajili ya sadaka yako. Hebu sasa mbona anamshika? Basi atakuwa. Nimlete mchungaji Jackson Mnyanyika, kijana wetu hapa, atakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya sadaka.
Basi naomba tuombe kwa ajili ya matoleo. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo Mungu wetu majeshi umetupa muda mzuri, watoto wako Mungu kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukutukuza, kukusifu na kukuabudu. Mungu, kwa muda huu ni muda mzuri wa kwenda kukutolea matoleo, maana ibada haikamiliki pasipo kukutolea. Nasi Mungu, kwa mioyo ya shukrani tunazo sadaka zetu nzuri ambazo Mungu jioni ya leo tunakwenda kukubariki kukutolea. Tunakusihi na kukuomba ee Bwana, kupitia sadaka hizi ambazo wao Mungu anakwenda kutolea siku ya leo, ukabariki pia maisha yao, ukabariki uchumi wao, ukabariki kazi zao, na ukabariki hata kanisa lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Wakati wote tukimtolea Bwana sadaka, toa sadaka yako nzuri na Mungu atakubariki kupitia maombi ya mchungaji. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi Mungu ni mwema, ametupa neema tena jioni ya leo kuwepo mahali hapa. Binafsi na sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Sasa mchungaji, Mungu akubariki sana na tunashukuru sana na viongozi wote mlioandaa ibada hii, tunamshukuru Mungu, na kama ibada ni ibada ya kumshukuru Mungu, si ndio? Kwa hiyo tuna sababu kubwa ya kumrudishia heshima Mungu wetu kwa ajili ya matendo yake mema. Yesu. Tukasimama hapo tunamshukuru Mungu kwa pamoja. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Kwa mpaka. Haleluya! Ongeza makofi. Wivu wa nini sasa? Pigia Yesu makofi kwa ajili yako. Yaani besi imetembea yenyewe. Yaani mimi nilikuwa sichezi muziki mingine. Wakati mwingine hata wimbo nilikuwa siusikii, nilikuwa nasikiliza tu ile mungurumo ya besi. Safi kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hatutakuwa na uimbaji wa kwaya. Jamani, amina. Lakini kwa kuwa tunaye Peacemakers kwaya ya kanisa, hata msemeje tunaimba. Baada ya nyimbo, baada ya kuimba basi tutawachia muendelee na sifa. Haleluya. Peacemaker kwaya, makofi mengi na vigelegele kwao wakati wanakuja kuleta wimbo mmoja tu. Hii ni kwaya kanisa.
Wale wapumbavu. Haleluya. Amen. Asante sana. Kati ya makanisa ambayo tumealika siku ya leo, waliofanya vizuri kuitikia mwaliko ni kanisa la Mchungaji Yona. Wapigieni makofi tafadhali. Kama unabisha wewe sikiliza. Hebu kwa Mchungaji Yona kutoka pale EAGT kwa mfano namna hii. Si unaona? Piga Yesu makofi tena na vigelegele. Haleluya. Wengi sana. Na kwa heshima ya mchungaji wetu kiongozi na mwangalizi wetu wa section ya Miyuji, wataimba wimbo mmoja mfupi. Baada ya hapo, yani wakati wanashuka praise inapanda, tunaendelea na sifa kutoka kwa mchungaji Yona. Karibu sana, makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya
Angalia wewe, angalia baba, angalia mama, angalia dada, jina lako liwepo, liwepo, liwepo kwenye kile kitabu, kitabu,
Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Haleluya, haleluya. ACC. Oh, pole sana wageni. Unajua na mimi bwana, nikajua wote ni wa hapa hapa. Wapendwa wageni, kanisa letu linaitwa Acts Christian Center, ni Acts ya matendo. Tunaposema ACC ni kifupi chake. Sasa tukisema ACC tuna kauli mbiu inasema kasi mpya, mwendo mpya, kasi mpya, mwendo mpya. Wewe tusaidie kusema hivyo, Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
ACC. Yaani hapa nataka usimame ili niwaachie hawa waendelee. ACC. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako sasa tunakwenda kumsifu Mungu. Mnaona mmeanza uvivu tena. Mwambie jirani yako sasa tunaenda kumsifu Mungu. Mwambie changamka, usije ukapitwa na gari la mshahara. Maana Mungu anaketi katika sifa. Na kama anaketi katika sifa, maana yake tukimsifu vizuri anaenda kutulipa sasa hivi. Jamani, amina. Yeye atakwenda kuachilia malipo sasa hivi. Kuna watu watafunguliwa kwenye sifa ya leo. Kuna watu watapokea majibu kwenye sifa ya leo. Kuna watu watainuliwa kwenye sifa ya leo. Kuna watu wataponywa kwenye sifa ya leo. Maana ukimsifu Mungu katika roho na kweli, Bwana anashuka mwenyewe anakwenda kuhudumia watu wake. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, kuongea kote huku nataka tukae sawa. Hatujakaa sawa tu. Tuko tayari. Haleluya.
Mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walitukuze jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walitukuze jina lako.
Nao jioni ya leo. Haleluya. Yes. Nyanyua tu mikono yako juu. Funika macho. Mwazimishe Bwana.
Pokea, pokea Bwana.
Ukiwa katika hali ya utulivu wa kumwabudu Bwana. Ibada ya leo isiyo ibada ya hasara maishani mwako. Tuko hapa tunataka tuone matendo makuu ya Mungu yakifanyika mbele yetu. Tunamwamini Mungu tuliyemwabudu, tuliyemsifu yuko mahali hapa. Haijawahi tokea mtu mwenye nguvu kubwa kama nguvu za Mungu. Na jioni ya leo Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Penda ambaye uko mahali hapa kwenye chumba hiki cha kumwabudu Mungu, usitoke kwenye ibada hii kwa hasara. Usitoke kwenye ibada hii ukiwa na majonzi. Usitoke kwenye ibada hii ukiwa na magonjwa. Usitoke
Nasi Bwana tuna kila sababu ya kuliazimisha jina lako, jina lipitalo majina yote, na kusema asante kwa ajili Bwana ya kutuhudumia vile ambavyo Bwana tulitaka Mungu tuhudumie katika ibada hii ya siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu umewatumia wanasifa vizuri, umewatumia vijana wetu wa kiume vizuri, umewatumia mabinti vizuri ili kuliongoza jambo hili Bwana, tukio zuri sana Bwana la kusifu na kuabudu. Asante Bwana kwa ajili ya wachungaji ambao Bwana wameandaa ibada hii nzuri ya kusifu na kuabudu wakishirikiana na wanasifa. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya mashemasi, asante kwa ajili ya wakuu wa idara, asante kwa ajili ya washirika mahali hapa, asante Yesu kwa ajili ya washirika ambao wametoka makanisa mengine Bwana kuja kushiriki pamoja nasi tukio hili maalum la kukusifu wewe na kukuabudu wewe. Pokea Yesu sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana. Sasa Mungu, tumefika mwisho.